Waswahili husema kwamba mzaa mzaa hutumbua usaa. Usemi huu ni kweli kabisa kulingana na uhalisia wake kama unavyojidhihirisha katika hali mbalimbali za maisha. Miongoni mwa ukweli wa usemi huu umedhihirishwa katika taarifa ya habari kutoka shirika la utangazaji la BBC Swahili mnamo tarehe 27 Machi mwaka huu 2020 majira ya saa 12:25 jioni. Kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na Leonard Mubali ni kwamba Marekani iligundulika kuongoza maambukizi ya virusi vya korona kufikia takriban 85,500. Idadi hii ni kubwa kabisa kulinganisha na maambukizi katika mataifa mengine duniani. Sasa utajiuliza kwa nini Marekani iongoze maambukizi hayo? Ni kwamba maambukizi hayo yamesababishwa na mizaha mizaha ambayo imekuwa ikitokea baina ya Wamarekani na hivyo kujikuta kwamba hawazingatii kanuni na taratibu ambazo zinasemwa dhidi ya ugonjwa huu na hivyo kukuta wanapata maambukizi hayo. Mtakumbuka mnaofuatilia taarifa za habari kwamba Marekani wakiongozwa na rais wao Donald Trump walishutumu kwamba ugonjwa huu ni wa China, na kwa usemi kama ule ni kwamba ni kama ni mzaa mzaa, na kwa mtu mwingine ambaye hafikiri haraka haraka anaweza kufikiri kwamba ugonjwa huu ni kwa ajili ya Mchina, na wakasahau kwamba ugonjwa huu ni balaa unaendelea kusambaa miongoni mwa watu duniani kote. Na hii ilikuwa ni kwamba ilikuwa ikisababisha vifo mbalimbali na madhara yote ama maambukizi kule China hapo mwanzoni, na kusahau kuwa ugonjwa huu unaweza kusambaa kabisa. Matokeo yake ndo hayo, mzaa mzaa umetumbua usaa kwao na usaa wao ndo huo, maambukizi yameongezeka. Sasa tutajiuliza, ndani maambukizi mengi humo humo ndo kuna vifo vingi, kwa sababu hakuna vifo vingi pasipo maambukizi mengi. Lakini pia tutakumbuka kwamba Italia sasa hivi wanaongoza vifo vya corona. Vifo hivi vimetokana kwamba na wao mwanzoni hivyo hivyo ugonjwa huu ulitokea na wakauchukulia poa. Kwa hiyo ikawa hawachukui tahadhari na kujikuta watu wengi wanaathirika, na sasa vifo vimetokea na wanaongoza vifo hivyo. Lakini pia hiyo haitoshi, tusiangalie huko tu kwa wazungu, pia tuje hata huku barani Afrika na hususan taifa letu la Tanzania. Hapa katika taifa letu la Tanzania, corona ilipoingia, wale wanaofuatilia mitandao sana tutakumbuka kwamba kuna clip zilikuwa zikisambaa kwamba kwanza kabisa kwamba corona imeenda Sumbawanga na kukuta watu wa Sumbawanga wote hawapo. Yani corona imefika Sumbawanga, hakuna kitu chochote kilichokuta tofauti na majengo. Hali kama hiyo ni ya utani. Lakini pia tutakumbuka kwamba kuna clip nyingine ilitokea kwamba mwanafunzi alikuwa akisinzia darasani na mara mwalimu akawa anaendelea na maelezo darasani akifundisha vizuri, na baadaye akaenda akamwamsha yule mwanafunzi. Alipomwamsha mwanafunzi na kumwadhibu kwa kumchapa makofi, mwanafunzi yule aliamka kwa matani kabisa akisema kwamba nina corona. Hali kama ile ni ya matani, maana walikuwa wanaigiza. Sasa maigizo na hali kitu anachokifanyia maigizo ni hatari. Hali kama hiyo inapunguza ule ukali ama inapunguza ile hali ya watu kuchukulia kwamba ugonjwa ni hatari. Sasa tuepuke mizaha mizaha kama hiyo, tuendelee kuchukua tahadhari kama zinavyoendelea kuenezwa katika vyombo vya habari na kama hata watumishi wa afya wanavyoendelea kutufunza na viongozi wetu wa serikali. Hatupasi kuonesha mzaa wote, tusije tukatumbuliwa usaa uliomo ndani yetu. Na usaa uliomo ndani ya korona si mwingine, ni maambukizi mengi na vifo vingi hapo hapo. Kwa tujikinge, tuendelee kuchukua hatua na amini kwamba dawa itapatikana na tutakuwa salama.